Twende tukaendelee kwenda kutunza mazingira. Hili ni jambo kubwa. Madini tutayapata, lakini lazima tutunze mazingira. Tukifanya hivi tutamsaidia sana Mheshimiwa Rais ambao juzi juzi alichaguliwa katika ile bodi ya kimazingira duniani ya mabadiliko ya tabia nchi. Ni heshima kubwa sana. Sasa nataka kufanya tathmini kwamba Tanzania leo hii ni nchi ambayo uzalishaji wa madini uko mkubwa, lakini wakiangalia nyuma yake sema uzalishaji wa madini lakini ule kujali mazingira. Tutakuwa tumemwekea heshima kubwa sana Daktari Samia Suluhu Hassan. Niwaombe wakazi wote, malengo yetu ya serikali ya kwamba kila katika kaya kupande miti angalau mitatu mpaka mitano, tuifanye hivyo. Niwaombe wachimbaji wadogo, kila mwaka tujiwekee lengo, tunapochimba madini lakini tupande miti, itakuwa ni jambo kubwa sana. Niwashukuru chama cha wachimbaji wadogo mnavyofanya juhudi kubwa katika suala zima la utunzaji wa mazingira. Lakini Mheshimiwa Waziri, hapa una kampuni kubwa ya GGM ya kutoka mkoa wa Geita. Niwapongeze kwa kazi kubwa wanaofanya GGM sana. Nimesikia na hata facilitation kubwa ya maonyesho haya, GGM ni main sponsors. Kwa hiyo tuwapongeze sana wachimbaji wetu hawa wakubwa na tuendelee kuwapa moyo, kwa sababu inapofanyika vizuri hivi ndio nchi yetu inasonga mbele. Kwa hiyo binafsi, Mheshimiwa Waziri, mimi nimefarijika sana. Kubwa zaidi, tuendelee kuitunza nchi yetu, tuendelee kupanda miti na kuitunza, sio kupanda peke yake, kupanda na nini na kuitunza. Tufike muda sasa, baada ya maonyesho ya madini hapa, watu wengine wawe wanachukua muda mwingine kuja kutembelea maeneo haya kuona bustani nzuri za miti ziko hapa.